Hii ni Nandy Festival ndani ya Arusha, tuko ndani ya ukumbi wa Eden Garden na show inaendelea. Wasanii wengi wamepanda na wasanii wengi wameshuka, wameua sana. Sasa hizi muda sio mrefu ametoka Mr Blue BYSER, au sio? Tuko naye hapa ndani ya Homeland TV. BYSER, inakuwaje?
Kama kawa, niambie.
Poa poa. Vibe unalionaje ndani ya Arusha?
Kama kawa.
Si ndio? Ni kwa muda gani hujafika Arusha hadi leo hii umekuja Arusha?
Akitambo kidogo. Nafika mwaka hivi hapo.
Kama mwaka hivi. Lakini kwa show kubwa kama hii Arusha ni muda mrefu sana, si ndio?
Mara mwisho pia nilikuja kwenye show hiyo hiyo kubwa, sijai kuja kwenye club.
Haujawahi kufika kwenye klabu. Vibe la wananchi wa Arusha kwa mwaka huu hapa ni noma sana.
Si umeona hata wewe? Ndio hiyo hiyo noma.
Lakini kwenye Nandy Festival kwa Arusha ndo mara kwa, yani kwenye Nandy Festival hii ndo show ya kwanza kwako wewe.
Nilifanya naye Dodoma na hii hapa.
Tutegemee nini mbele?
Kutoka kwangu.
Kwa show zijazo pia na katika muziki wako.
Kwangu kwa sasa hivi nimepiga mguu kati kidogo mwanangu. Kuna kitu naandaa kwa ajili ya mashabiki zangu kwa sababu nimekuwa sifanyi sana interview. Kwa hiyo nataka nitengeneze documentary ambayo itakuwa na historia ambayo kidogo watu watanijua zaidi kuliko kwamba wazee wa Homeland kila siku kunitafuta chemba tufanye kazi. Yeah man, manega.
Wananchi na malejendari wengine wanasema kwamba Mr Blue ngoma zake ni zinaamsha sana, hata kama ni ya zamani sana, hata akipiga mapozi leo inaamsha sana. Wewe kwako inajenga picha gani? Au ndo maana
Hapana, ni bless tu. Ni bless, lakini ngoma mpya natoaga. Mbona mara ya mwisho nimetoa nyimbo? Lakini unajua mimi most of the times sipendi kutoa muziki kwa sababu nachukua muda mwingi sana kwenye kuandaa. Yaani mimi sio kama wasanii wengine umeingia tu studio blah, blah, blah. Nina uwezo wa kufanya hivyo, lakini napenda kutengeneza kitu perfect.
Lakini saizi wasanii wengi sana sasa wa hip hop hivyo wanatoa sana ma EP. Wewe kwako hii unaichukuliaje au imekaaje? Tutegemee nini?
Na mimi naambiwa hizo, lakini I don't know man, kwa sababu mimi ninafanya kazi, huenda nikatoa, lakini sijafikiria. So unajua sisi ni wa kitambo pia, toka enzi za kanda.
Ila iko katika mpango.
Kwa hiyo tupo kote kote, kwa hiyo zinapokuja habari mpya kama hizi kidogo tunakuwa tunaweka mguu kati mpaka tukiona kweli kuna mafanikio. Yeah.
Lakini hauamini katika mafanikio kwenye hilo
Bado siamini.
au kwa sababu hujajaribu?
I think na bado sijamuona mtu ambaye kafanikiwa zaidi ya hao tunaosikia kila siku.
Lakini watu wengi wanaofanya inaonekana wana target sana kwenye kusikika, kwa sababu EP ni ngoma moja kwa wakati, yani ni ngoma nyingi kwa wakati mmoja, si ndio? Kwa kitoa ngoma matano pale pap, mtu ajichagulie eti sikilize ipi. Tofauti na ile kutoa ngoma moja unamlimit mtu.
Yaani kweli, lakini unajua kwenye kazi kila mtu ana target yake. Mi target yangu ipo kwenye bomu moja la kukaa milele.
Bomu moja miaka 1000.
Umeelewa askari wangu? Ndio hicho baba.
Kwa hiyo hiyo ndo habari yako, japokuwa unaga habari.
Yaani ndio, yes. Hivyo ndio vitu ambavyo yani vinaniumiza kichwa kikweli. Yaani mimi kutunga nyimbo ni issue. Collab unaweza ukaniamsha hata usiku. Kwa sababu najua wewe utakuwa ushaanzisha idea. Kwa hiyo mimi naingizia ya kwangu. Lakini kutafuta mimi idea ambayo itamwacha mtu kalewa ana matatizo yake kunifuatilia, nachukua hata mwaka kutengeneza nyimbo. Yeah.
Sahihi sana. Na kwenye utaratibu wa collab inaonekana unapiga collab hata na wasanii wadogo kabisa ile.
Ni kweli.
Hii imekaje kaje hii? Sielewi kwa sababu ushapiga collab na kina Fobi kabla hata hawajatoka kabisa.
Unajua kinachotokea wananiibukia bro, nisaidie, nisaidie, hapo unakuta si wenyewe tumesaidiwa, tumetoka maisha ya kimaskini, kwa hiyo unaona barida tu unawasaidia. Wengine unakuta sio wakali wale, lakini kuwepo kwa sauti yako kutamfanya awe mkali baadaye.
Na uoga unawachaji sana au inakuwaje?
Kwa sababu si wachaji, kwa sababu ukisema na wachaji, ukiwaangalia hata wenyewe ni watu ambao watu wa chini sana. Hawezi kunilipa mimi. Kwa wanachofanya mara nyingi wakija wananililia, basi wanachukua gari yangu wanaiweka mafuta, tunaenda studio na waingizia sauti basi. Sidhani kama wamenilipa, yani mimi sichukulii kama wananilipa.
Kwa hiyo milango iko wazi kwa msanii yoyote.
Iko wazi kwa mtu yoyote, ni cha kwanza ni kipaji, cha pili ni nidhamu. Kuna mwingine anaweza kuwa hana kipaji lakini ana nidhamu, anakufuata, approach yake nzuri, unafanya naye tu. Kwa sababu mimi nakumbuka hata kuna baadhi ya wasanii ambao siwezi kuwataja majina, lakini wengine wao walikuja wakiwa hawajui kuimba nyumbani kwangu, na leo ni wasanii wenu wakubwa sana.
Blessing.
Kwa hiyo mimi naamini kwa kutokujua unaweza kujua kuliko anayejua Akapoteza mwelekeo.
Kuliko kumkatisha mtu tamaa ile unamaanisha.
Yes, anaweza akajua kwa sababu wanaojua ni watu. Na wewe kama mtu umejua, basi na mtu mwenzio atajua, kwa sababu ndo system ya Mungu aliyoiumba.
Sahihi sana.
Yeah.
Una kitu gani cha mwisho cha kumalizia? Maana nisikuchoshe sana ile na umetoka kuperform.
Ni kweli na nimetoka stage ya kiukweli cha mwisho ni kwamba mashabiki zangu ni watu ambao nawapenda sana. Sababu nimeanza kuimba muda mrefu toka niko kifaranga mpaka leo jogoo, na bado wananisupport. Naomba waendelee na moyo huo, kwa sababu nachowaambia kwamba muziki mimi ndo maisha yangu. Sitaki kuwaibia, sitaki kufanya kitu chochote. Kwa wakinisupport wananitia moyo na mimi naendelea kufanya kazi ya.
Haina noma, haina noma. Bwana, hii ni Homeland TV kutokea Arusha, Tanzania. Tuko ndani ya Eden Garden kwenye Nandy Festival na mimi naitwa Chama, nyuma ya kamera naitwa Busy on Mission. Au sio? Tukae humo.